Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni ya maru bajia, rahisi sana kutengeneza na tamu. I hope mtapenda hii recipe. Kama utapenda, usisahau ku like, ku comment na kushare na wenzako ili nao waweze kufaidika. Na kama ni mpya, please subscribe na ubonyeze kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Mwanzo uta slice viazi kilo 1, na nimetumia viazi kubwa kubwa 5. Uta slice kama hivi unavyoona kwenye video, zisikuwe nene nene sana wala nyembamba sana, ikuwe size kama hivi ninavyoonyesha. Kisha utakatakata dania, nimetumia kama mkono mmoja, size ya mkono mmoja yani. Utakatakata vipande vidogo vidogo kama hivi unavyoona. Kisha niko na curry leaves na nimetumia kidogo tu. Utakatakata pia vipande vidogo vidogo. Kama hauna curry leaves sio lazima, inapatia lakini taste nzuri. Kisha niko na pilipili ya kuwasha mbili, nitazikatakata pia ndogo ndogo. Kama haupendi pilipili sio lazima utumie, unaweza ukaskip. Kwenye bakuli weka vikombe viwili unga wa dengu, robo kikombe corn flour, kama hauna sio lazima. Kikombe kimoja na robo maji, naweka polepole huku nikikoroga, naweka kidogo kidogo maji. Baada ya kumaliza kuweka maji na kukoroga vizuri, inakuwa kama hivi unavyoona. Kisha utaweka kitunguu maji ya powder, onion powder nusu kijiko kidogo, na garlic powder nusu kijiko kidogo ambayo ni kitunguu saumu, na robo kijiko kidogo manjano, vijiko viwili vidogo chumvi, curry leaves tulizokatakata, coriander ambayo ni dania, pilipili, na utakoroga vizuri. Baada ya hapo ninaweka vijiko viwili vikubwa vya juisi ya limau. Koroga vizuri, kisha chukua viazi vyako ulivyokatakata na uweke kwenye huu mchanganyiko wako. Koroga kama hivi unavyoona, ili hii mixture iweze kucoat viazi yako kama hivi unavyoona, kisha uanze kuifry. Choma kwenye mafuta ya moto, lakini isikuwe moto sana, ili viazi viweze kuiva, na moto wako uwe wa medium. Pika mpaka viazi viive. Kama unataka kujua viazi vyako vimeiva, chukua toothpick uidunge, utajua kama imeiva. Toa kwenye mafuta na uweke kwenye sahani ambayo umewekea tishu, na maru bajia zako ziko tayari. Kama mlivyoona ni rahisi sana kutengeneza. I hope umependa hii recipe. Kama umependa basi usisahau kulike, comment na kushare wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Na kama wewe ni mpya, please subscribe na ubonyeze kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Asante kwa kuangalia hii video. Bye.